Hii ni makala maalum ya mwisho wa mwaka kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tutaangazia taarifa kadhaa za matukio makubwa mwaka 2019. Hujambo na karibu katika makala maalum ya mwaka kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali za eneo letu la Afrika Mashariki na zile za kimataifa zilizotokea katika kipindi cha mwaka 2019. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mwaka 2020 utakuwa mwaka ambao raia wa Marekani watachagua rais wao wa miaka 4 ijayo. Donald Trump anawania mhula mwingine huku chama cha Democrat kikitarajia kuchagua mgombea wake. Lakini baada ya mwaka wa pirika pirika nyingi katika siasa za Marekani, kampeni zinatarajiwa kuwa na heka heka nyingi zaidi kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Wazir Hamsin na taarifa zaidi.
Mwaka 2020 utakuwa mwaka wa shughuli nyingi na balaa si haba, na rais wa Marekani wa muhula mwingine atachaguliwa mwaka huo. Huku wale wa chama cha Democrat wakiwa bado wako kwenye mchakato wa kumchagua atakayepambana na Donald Trump, rais aliye madarakani tayari ameshatangaza kauli mbiu yake.
You ready?
Mko tayari?
Keep America great.
Dumisha hadhi ya Marekani.
Lakini miezi 12 iliyopita kumekuwa na siasa zenye heka heka nyingi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Marekani, suala kuu likiwa madai ya kuhusika kwa nchi za nje katika uchaguzi wa Marekani.
Haya madai ya uongo kuhusu Urusi, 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 Urusi.
Mwaka 2019 uchunguzi wa kuhusika kwa Urusi katika uchaguzi uliopita wa urais ulifanyika ukiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya makosa ya jinai Robert Mueller. Hakupata ushahidi wowote kuhusiana na madai hayo na kushindwa kumshtaki Rais Trump, lakini pia hakumuondolea lawama ya kuwa kizingiti katika kutafuta haki. Kia mwezi wa Septemba, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi akatangaza hatua ya mwanzo ya kutaka kumwondoa rais madarakani. Sababu kuu, hofu ya kupanga njama ya kuchakachua uchaguzi wa urais unaotarajiwa.
Leo hii natangaza rasmi kuwa Baraza la Wawakilishi limeamua kuendelea na mchakato wa uchunguzi wenye lengo la kumwondoa rais madarakani.
Trump anadaiwa kuwataka Ukraine watoe taarifa zenye lengo la kumharibia jina anayetazamiwa kuwa atakuwa mpinzani wake, na kama asante, Ukraine watapata msaada wa kijeshi.
The president does not comply with such a request from the Congress and continues to obstruct Congress, flout the law, Donald Trump will leave Congress, in my view, no choice but to initiate impeachment.
Iwapo rais ataendelea kukiuka sheria, itakuwa hatuna budi ila kuanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani.
Rais anakanusha madai haya na anasema hakujakuwa na shinikizo lolote kwa Ukraine.
Madai haya hayana msingi, wanajenga fitna tu. Naongoza katika kura za maoni na njia pekee ya wao kunipiga vita ni kuniondoa madarakani. Hili halijawahi kutokea kwa rais yoyote na ni upuzi kabisa.
Wengine wanakubaliana na hilo, ila kwa wengine wanaona rais lazima awajibishwe, na inatarajiwa kuwa mambo yatakuwa moto zaidi. Kane umegubikwa na utata na matokeo yake hayatabiriki. Unaweza kuwahamasisha wafuasi wake waongeze nguvu zaidi, na huenda pia ukamzidishia umaarufu miongoni mwa watu wengine.
Mwezi Juni mwaka huu, mahakama moja nchini Kenya ilimwachia huru mtu mmoja aliyekuwa miongoni mwa washukiwa waliofanya mashambulizi dhidi ya chuo kikuu cha Garissa mwaka 2015 yaliyosababisha vifo vya watu wasiopungua 150. Washukiwa wengine watatu wakiwemo Wakenya wawili na Mtanzania mmoja walipatikana na hatia ya kula njama ya kufanya mashambulio ya kigaidi na kuwa katika kundi la Al-Shabaab lililoshambulia chuo hicho. Emmanuel Gunza alitutumia taarifa ifuatayo wakati huo.
Shambulio katika chuo kikuu cha Garissa lilikuwa baya zaidi kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab hapa nchini Kenya. Na licha ya waathiriwa wengi kusalia na makovu, safari ya kupata haki hapa katika mahakama imekuwa ni ndefu. Anastasia Mikwa alikuwa miongoni mwa wanafunzi walionusurika kutokana na shambulio katika chuo kikuu cha Garissa ambako watu 150 waliuawa. Alipigwa risasi mara kadhaa na akapata majeraha mabaya miguuni kiasi cha kulemaa na sasa hawezi kutembea bila msaada. Kwa ajili ya hali yake alilazimika kuahirisha masomo yake. Kwa jumla amefanyiwa upasuaji mara 32.
Haijakuwa rahisi. Like, umekuwa na vitu mingi kama kwenda hospitali, kwenda shule pia.
Like hiyo kuchanganya vitu mbili haijakuwa kitu rahisi kwangu. Kama shambulio halingetokea, naweza sema maisha ingekuwa better juu kama ni masomo ningekuwa nishamaliza, nikapata kazi na nikafanya vitu mingi kwa maisha yangu.
Watu waliokuwa na bunduki walishambulia chuo kikuu cha Garissa mnamo Aprili 2 mwaka 2015. Walifyatua risasi kiholela huku wakiua na kujeruhi wanafunzi. Baadhi ya manusura walishikiliwa mateka kwa zaidi ya saa 16 kabla ya polisi wa kupambana na ugaidi kuwaokoa. Watuhumiwa wanne walikamatwa punde baada ya tukio hilo. Wote walikanusha mashtaka ya kuhusika katika mauaji hayo na kuwa wafuasi wa kundi la kigaidi. Kwa Anastasia na familia yake ni matarajio kuwa hatimaye watapata haki.
Maisha yamekuwa magumu kwetu, sababu vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni sasa hatuwezi fanya. Tunampeleka shuleni, tunampeleka hospitalini, hivyo tunasubiri uamuzi wa kesi huwa na manufaa kwetu, ndio mtoto wetu aendelee na maisha yake kama kawaida.
Miaka 4 baada ya shambulio, hali ya kawaida imerejea katika chuo kikuu cha Garissa, lakini mkuu wa chuo anasema bado hajasahau.
Unajua, hii kesi imejivuta sana kwa muda mrefu, na unajua wakati haki inacheleweshwa inakuwa ni kama haki unanyimwa.
Kesi dhidi ya washukiwa imechukua muda mrefu sana na kuwakatisha tamaa walionusurika pamoja na familia zao. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Mwezi Agosti mwaka huu zaidi ya watu 100 walipoteza maisha nchini Tanzania kwa ajali ya moto wakati wanachota mafuta yaliyokuwa kwenye lori lililopinduka pembezoni mwa barabara kuu ya Morogoro na Dar es Salaam. Lori hilo liliripuka na kusababisha maafa hayo. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau wakati huo alitembelea eneo hilo na kuangalia athari za ajali hiyo kwa wakazi wa Morogoro.
Ni katika barabara kuu mjini Morogoro, kaskazini mwa Tanzania. Baadhi ya wapita njia bado wanasimama na kuangalia athari za moto huo, na biashara ya chakula iliyokuwa inafanyika pembezoni haijaanza tena. Wengi wa waliopoteza maisha yao walikuwa ni vijana waendesha bodaboda ambao hivi sasa familia zao sio tu kwamba zimepoteza ndugu au waume, bali zimepoteza watafutaji wakuu wa familia.
Kila tulipokuwa tukisubiri muda unazidi kwenda na mtu arudi. Basi hatimaye tukaja kupata taarifa za kifo ni saa 10 jioni. Baada ya kuzika, ndugu wa mwanaume mpaka sasa hawana msaada wowote. Hapa nyumba hii nimepanga, inahitaji kodi, umeme na maji. Na yeye ndo alikuwa mtafutaji, na yeye ndo alikuwa kichwa cha familia.
Hata hivyo, baadhi ya familia zinaonekana kuchukizwa baada ya kuona majibu ya vinasaba yanachukua muda mrefu kutoka.
Nimepotelea mdogo wangu anaitwa Hasani Abdalla. Katika ajali ya moto ameungua moja kwa moja yule Hasani Abdalla. Tumefuatilia vipimo vinasemekana watatupigia simu mpaka leo haijapigwa. Hebu ni wiki zinaendelea, yani wiki 3, wiki 2 tuliambiwa. Baada ya wiki 2 tukafuatilia kuambiwa bwana bado hatupigia simu, mpaka sasa unakimbilia mwezi.
Kwa upande wake, serikali inasema mchakato mara nyingine unaweza kwenda polepole, ila inajitahidi kuwajulisha ndugu pindi majibu yao yanapokuwa tayari.
Vile vinasaba vilichukuliwa kwenye maiti zote, lakini pia na ndugu zao vikapelekwa kwa ajili ya kupimwa. Kwa hiyo kadri majibu yanavyokuja, na ni ndugu wanapewa taarifa, wanakuja zinaoanishwa yale majibu pamoja na ndugu, alafu wanaenda wanaonyeshwa mahali ambapo ndugu zao wamezikwa.
Wizara ya Afya ilitangaza kutoa ushauri nasaha kwa lengo la kusaidia waathirika wa ajali, lakini pia ndugu wa waathirika kukabiliana na usongo wa mawazo baada ya ajali. Lakini inaonekana msaada huo pia sio wote walioupata. Huzuni bado imetanda na takriban kila mtaa bado una kumbukumbu ya kupoteza ndugu, jamaa au rafiki. Ni siku ambayo wangetamani kuisahau katika maisha yao. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameunda tume maalum kuchunguza ajali hiyo.
Lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyotolewa hadharani kuhusiana na tume hiyo. Hii ni miongoni mwa ajali mbaya zaidi za moto kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Abubakar Famau, BBC, Morogoro.
Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka 2019 kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika makala maalum ya taarifa kuu mwaka huu. Mapema mwaka huu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliomba kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo ambalo lilithibitishwa na Rais Felix Tshisekedi katika ziara yake ya siku mbili aliyofanya mwezi Juni Tanzania. Jumuiya hiyo ina wanachama sita ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini. Jumuiya hiyo iko katika harakati za kuwepo na biashara huru baina ya wanachama wake. Mbali na uhusiano uliodumu kwa miaka kati ya nchi hizo mbili, biashara kati yao kwa mwaka uliopita imekuwa na thamani ya takriban zaidi ya shilingi bilioni 300 za Kitanzania. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja alituandalia taarifa hii wakati huo.
Shamra shamra za mapokezi. Kwa mara ya kwanza tangu kuingia madarakani, anaikanyaga ardhi ya Tanzania. Ni ziara inayokusudia kuimarisha mahusiano ya kisiasa, kiuchumi na kuhimiza amani.
À présent que cette transition ou cette alternance est effectuée, le grand défi reste celui de la sécurisation en République démocratique du Congo.
Baada ya kubadilishana madaraka kwa amani katika uchaguzi uliopita ndani ya nchi yetu, juhudi kubwa tunazofanya ni kuhakikisha amani inadumishwa nje na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tshisekedi katumia ziara hii kutembelea mradi wa reli ya kisasa na bandari ya Dar es Salaam. Mwaka huu pekee, Kongo imepitisha mzigo wa zaidi ya tani milioni 1.5 na kufanya Kongo kuwa ya kwanza kati ya nchi zinazopitisha mzigo mkubwa zaidi. Bandari hii ya Dar es Salaam ni kiungo muhimu sana kwa biashara kwa baadhi ya nchi za Afrika, hususani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa inahudumia kontena 3,000 tu, lakini kwa upanuzi unaendelea, inatarajia kuhudumia kontena zaidi ya 5,000 na hii inatarajiwa kuleta chachu kubwa ya kibiashara kwa baadhi ya nchi za Afrika. Wafanyabiashara na wananchi wa Kongo wanaoishi Tanzania wana matumaini makubwa kuwa ziara hii itazaa matunda.
Kuja kwa rais wetu, tunaamini ya kwamba kuna mambo mengi yatabadilika. Kwanza, kuna mambo yanaendelea vizuri, kuna bandari nyingi sana ambazo hazifanye kazi upande wa Kongo ambazo zinaweza zikawa za faida kwa Wakongo wanaopitisha mzigo wao kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa tunategemea kwamba wakikutana pamoja na serikali ya Tanzania wanaweza wakaongelea hizo bandari kama bandari ya Kigoma na bandari zingine ambazo ziko mashariki mwa Kongo.
Tunaamini kwamba Wakongo kwenda kuja Tanzania na Watanzania kwenda Kongo kwa kweli itakuwa kitu kizuri sana na rahisi zaidi, kama alivyosema makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Kongo hapa Tanzania.
Kwa upande wake, Rais Magufuli kaahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya Kongo katika nyanja zote ili kukuza undugu.
Nchi zetu mbili zinashirikiana katika kutafuta gesi na mafuta kwenye ziwa Tanganyika. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili sasa tuliwekee nguvu kubwa.
Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na sasa tuangalie taarifa za kufurahisha kutoka Rwanda. Afrika ina idadi kubwa ya watu wanaopatikana na saratani ya shingo ya kizazi duniani. Wanawake wengi barani wanagunduliwa kuwa na ugonjwa huo huwa ni wakati saratani imefikia viwango hatari, na mara nyingi matokeo huwa sio nzuri. Tofauti na saratani zingine za shingo ya kizazi, ni mojawapo ya zile ambazo zinaweza kuepukika na ambazo zinatibika. Kabla ya mwaka 2011 hakukuwa na ukaguzi wa saratani ya shingo ya kizazi wala chanjo ya HPV katika hospitali za umma nchini Rwanda. Lakini sasa wataalamu wanasema Rwanda huenda ikawa nchi ya kwanza Afrika kuangamiza ugonjwa huo. Millicent Akeo ana maelezo zaidi.
Saratani ya shingo ya uzazi ni ya nne miongoni mwa saratani zinazowapata wanawake duniani. Angeline Usanase aligunduliwa kuwa na saratani hiyo akiwa na umri wa miaka 67.
Miaka yote nilikuwa wa afya nzuri sana, lakini mnamo mwaka wa 2017 niliona matone ya damu na ilinishangaza sana kwa kuwa nilikuwa nimepitisha umri wa kupata hedhi. Nilifika kituo cha afya na hapo ndipo walinishauri nikafanyiwa uchunguzi. Daktari alinieleza kuwa ninao ugonjwa wa saratani katika awamu ya kwanza. Nilishtuka sana na hata sikutaka kukubali.
Angeline alianza punde matibabu ili kuzuia kuenea kwa saratani hiyo.
Niliagizwa kwenda hospitali moja nchini Kenya mnamo mwezi Machi mwaka jana ili kuanza matibabu ya kuchoma kwa miale.
Matibabu ya saratani nchini Rwanda inatolewa kwa malipo. Angeline miongoni mwa wachache walionufaika kwa kupata ufadhili wa serikali kusafiri nje ili kutibiwa, na hii leo anasema hana saratani tena. Chanjo ya HPV inazuia maambukizi ya virusi ambavyo husababisha saratani ya shingo ya uzazi. Lakini ni nchi chache pekee ambazo zimefanikiwa kuwafikia wasichana wengi zaidi katika kutoa chanjo. Mwaka wa 2013, Rwanda ilianza kutoa chanjo hii ya HPV kwa wavulana pia.
Ni mwanzo wa mradi huu. Kulikuwa na habari nyingi tu zisizo za ukweli pamoja na dhana potovu, watu wakisema kuwa chanjo sio nzuri kwa watoto wetu na kuwa itawafanya wawe tasa. Haya ni mambo tuliyokabiliana nayo hapo awali, lakini tunazidi kuwaelimisha watu kupitia watu wanaoamini katika jamii kama vile wahudumu wa afya, viongozi wa jamii, na sasa tunaweza kusema kuwa dhana hizo potovu hazipo tena.
Nchi hii imepiga hatua katika kukabili saratani ya uzazi. Uchunguzi wa ugonjwa huu umetolewa kwa umma bila malipo yoyote. Katika hospitali ya Nyarugunga, wanawake zaidi ya 250 walitarajiwa kukaguliwa saratani ya uzazi siku hii.
Lengo la uchunguzi wa mapema sio kutafuta ishara za saratani, bali ni kutafuta chembechembe zinazojitokeza kabla ya saratani. Tukimpata mwanamke na hizo ishara, inakuwa rahisi kutibu.
Nchi nyingine zilizoanzisha chanjo ya HPV ni kama vile Botswana, Uhabeshi, Zimbabwe, miongoni mwa nyingi nyinginezo. Millicent Akeo, BBC, Dira ya Dunia.
Haya ni makala maalum ya mwaka 2019 kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika makala haya maalum. Kuanzia London hadi Lagos, Miami hadi Mexico, mwaka uliopita kulishuhudiwa maandamano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Moja ya harakati ziliongozwa na msichana mmoja raia wa Sweden mwenye umri wa miaka 16 tu. Greta Thunberg amefanya mengi zaidi katika kuhamasisha hatua juu ya suala la tabia nchi kuliko mtu mwingine yoyote mwaka 2019. Mamilioni ya watu walishiriki katika harakati hizo. Hebu tuangalie namna mambo yalivyokuwa na wanaharakati dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ulivyokuwa mwaka 2019. Huyu hapa Chama Omar Matata.
Walipaza sauti zao katika maandamano. Mwaka 2019 mamilioni ya watu waliandamana katika barabara za kote duniani kuwasilisha ujumbe wao katika suala la mabadiliko ya tabia nchi. Vijana wamekuwa mstari wa mbele kwa hili, na hasa kijana mmoja Greta Thunberg alipata umaarufu kuanzia mwezi Agosti mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 15. Hakuenda shule kwa muda na badala yake akaongoza maandamano ya wiki tatu nje ya bunge la Sweden. Baada ya hapo maandamano yakaendelea kila Ijumaa na wanafunzi wengine wakaungana naye. Ijumaa ya kutafuta mustakabali mzuri ikaanzishwa na kukua kwa kasi, wanafunzi wakiandamana kila mahali. Umaarufu wake naye ukakua na kumpa fursa ya kupeleka ujumbe kwa viongozi wa kisiasa na kidini. Greta Thunberg aliendelea na kampeni zake katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York mwezi Septemba. Alikataa kusafiri kwa ndege na badala yake akasafiri kwa jahazi la mashindano ya baharini. Halikuwa na choo, lakini Greta akafanikiwa kusafiri na kuwasilisha ujumbe wake kwa viongozi wa dunia.
People are suffering. People are dying. Entire
Watu wanapata matatizo, watu wanafariki dunia, mfumo wote wa mazingira ndio mwanzo wa maangamizi, na jambo unalolizungumzia ni fedha tu na ukuaji wa uchumi. Tunaelekea wapi?
growth. How dare you?
Ni mwezi wa Septemba ambapo mamilioni ya watu kote duniani walishiriki katika mgomo wa swala la tabia nchi. Harakati zingine zikaanzishwa wakitoa wito kwa serikali kutangaza msimamo wao kuhusu dharura kwa hali ya hewa. Shirika lenye makao yake Uingereza likipendekeza njia mbadala isiyo ya vurugu. Mwezi Aprili, shughuli katika baadhi ya sehemu za jiji la London zilisitishwa.
Watu takriban 1,000 walikamatwa katika maandamano ya siku 11 na mwezi Oktoba katika miji 60 kote duniani. Lakini wakati wanaharakati wanatatizwa na usafiri wa umma jijini London, wanaotumia huduma hizi hawakufurahia hili.
Nadhani watu wengi wanaungana na waandamanaji, lakini mbinu na njia zao zinakera wakazi wa London. Tunajaribu kuendelea na shughuli zetu, lakini hatuwezi. Inakera kwa kweli.
Kwa hivyo, nini kimebadilika kufuatia maandamano haya? Kabla mwisho wa mwaka, Marekani ikaanza mchakato rasmi wa kujiondoa kwenye maafikiano ya tabia nchi ya Paris, na nchi zaidi ya 70 zimeahidi kupunguza kiwango cha gesi ukaa kabisa kufikia mwaka 2050. Chama Omari Matata, BBC.
Na basi tunakamilisha makala haya kwa kukupa ujumbe wa Krismasi na kheri ya mwaka mpya kutoka kwa wenzangu. Kutoka kwangu na kutakia kila la kheri na kheri ya mwaka mpya.
Mimi ni Beryl Lombani, ningependa kushukuru watazamaji wetu wote kwa kufuatilia matangazo yetu kupitia televisheni na hata kwenye mitandao. Ningependa kuwatakieni Krismasi njema na heri ya mwaka mpya.
Mimi ni Chama Omari Matata, mmoja wa watangazaji wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nachukua fursa hii kuwatakieni heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Hamjambo, mimi ni Mariam Omar, msimamizi mkuu na vilevile mhariri wa Dira ya Dunia TV. Nawatakia kila la heri katika Krismasi hii na vilevile nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio. Nawaomba endeleeni kutazama Dira ya Dunia na vilevile kuifuatilia. Kila la heri.
Mimi ni Soloma Kasim na takieni Krismasi njema na kila la heri ya mwaka mpya. Mungu atujalie mwaka wa salama, atuepushe na kila majanga, atuletee baraka na furaha kote.
Mimi ni Esther Kahumbi, ni mtayarishaji wa BBC Dira ya Dunia, na imekuwa raha yangu pamoja na wenzangu kuwaletea taarifa za BBC Dira ya Dunia mwaka wote huu. Sina mengi ila kuwatakia heri ya mwaka mpya, baraka za Mwenyezi Mungu, na tunaposherehekea tusiwasahau wale ambao pengine hawana, ama vipi? Kila la heri.
Naam, mimi ni Zawadi Machibya, mtayarishaji wa vipindi pamoja na mtangazaji. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi muda wote tangu mwaka ulipoanza na sasa ni mwaka unakamilika, na kutakia heri ya Krismasi na ya mwaka mpya. Asante kwa kuwa nasi, kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaendelea kwa pamoja. Asante.
Mimi ni Wazir Khamsin na watakia Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 usikose kutegea Dira ya Dunia, kuna mengi mazuri.
Mimi ni Alex Mureithi na ninatayarisha vipindi katika Dira TV, wengine wanasema Swahili Dira TV, na ningelipenda kukutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri, na vilevile kama unanifuatilia katika mitandao ya kijamii nakutakia pia Krismasi njema. Asante.
Nawatakieni heri ya mwaka mpya 2020 uwe wa mafanikio. Usiku mwema, alamsiki.